Watu wanazungumza, oh, bandari huko Dar es Salaam imeuzwa. Ndugu zangu, hawa watu mnaowasikia wanazungumza habari hizi ni upotoshaji tu, ni uongo mtupu. Bandari haijauzwa. Mimi namshangaa, kaingia mzee mmoja naye jana na heshima zake, sitaki kumtaja jina lake, lakini mzee na heshima zake anajivunjia heshima. Amezungumza mambo ya ajabu kabisa kwenye kile kipindi cha dakika 45. Na yeye sijui kahongwa sijui, ambaye sikumtarajia. Na kuja njiani namsikia Dr. Slaa anazungumza live. Yule Dr. Slaa ameona ameachwa kwenye ubalozi. Alipopewa ubalozi mbona alikuwa asemi?
Chatanda sema, Chatanda sema, Chatanda sema,
Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke wa ajabu. Mikataba zamani ilikuwa ifikishi bungeni. Watu wakawa wanapiga kelele, wanasema mikataba ifikishi bungeni. Lakini sasa Mama Samia ameweka uwazi. Amechukua mkataba kaupeleka bungeni uweze kujadiliwa. Ameacha huru, watu wanaropoka ovyo tu. Siku zote wakina mama wana nidhamu sana. Wakina mama siku zote wana huruma. Wakina mama siku zote ni waangalifu. Hata wanasema anauza nchi. Wanasema anauza nchi. Waogopeni watu wa namna hiyo wanaokuja kuwadanganyeni huku. Yote haya ni kipindi cha uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi. Lakini sisi tunasema sisi na Samia.